Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa HAROUB TV, karibu sana katika magazeti ya leo Jumatano Desemba 11. Tuna magazeti mengi sana, tukianza na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi limeandika sauti za maridhiano za tawala kila kona. Mufuruki alivyoona kifo chake azikwa Dar. Habari ipo ukurasa wa 5 na wa 8. Miaka 58 ya uhuru wa Tanganyika, uhuru una maana gani leo? Imeandikwa humo. Mfumuko wa bei juu ni taarifa ambayo imeandikwa kutoka huko Dodoma. Mfungwa aliyesamehewa na Magufuli agoma kwenda nyumbani. Habari ipo ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tugeukie sasa gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania limeandika nimekaa gerezani miaka 19 kwa kuonewa, ni mfungwa aliyepata msamaha Rais Magufuli adai alibambikiwa kesi ya kubaka. Safu mpya baraza la vijana Chadema imeandikwa humo. Wanaume wanatumia majibu ya wenza wao kujua afya zao. Lakini pia mamia wa muaga Mufuruki. Hii ni taarifa ambayo ipo katika gazeti hili la Mtanzania. Wasichana waogeshwa dawa za kuvutia wanaume. Hiyo ni moja ya taarifa ambayo ipo katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Mtanzania. Lakini pia tukiachana na taarifa hii katika gazeti la Mtanzania, tugeukie gazeti la Majira. Gazeti la Majira limeandikwa ni shangwe magerezani, waliofungwa kwa mauaji na uhuru, mmoja afunguka. Mkuu wa magereza nchini asema ni msamaha tofauti au uangalii makosa. Rais Shein azindua nyumba ya rasi Mwanza. NGO kufanya uchunguzi kansa ya matiti tezi dume bure. Wafungwa 74 wapewa ekari 370 ardhi huko Katavi. Mkapa aongoza mamia kuagwa kwa Mufuruki azikwa Kisutu. Magufuli aanika mafanikio mapato ya sekta ya uvuvi. Tukiachana gazeti hili sasa la Majira, tugeukie Uhuru. Gazeti la Uhuru limeandika Dr. Bashiru alivyowatikisa kina Maalim Seif Zanzibar, lakini pia DCI yawasha moto, maajabu ya madini samaki kwa ukuaji wa pato la taifa, na tunaambiwa tani 448,474 kiasi cha samaki waliovuliwa mwaka 2018-19. Tuachane na gazeti la Uhuru. Gazeti la Tanzania Daima limeandika JPM Mbowe washtua nchi, mfungwa agomea msamaha wa JPM, treni ya moshi yaliza wenye mabasi, Pambalu Moza wang'ara Bavicha, Kilimanjaro Stars yafufua matumaini ni moja ya taarifa ambayo ipo pia katika habari za michezo. Mwanafunzi abakwa hadi kufa, hii ni habari ipo kurasa wa 5. Na Mkapa aongoza waombolezaji kumwaga Mufuruki, hiyo ni taarifa ambayo ipo pia katika gazeti hili la Tanzania Daima. Mpenzi mtazamaji wa HAROUB TV, gazeti la Nipashe limeandikwa mfungwa agoma kutoka gerezani, sababu za kupaisha mfumuko wa bei zimeandikwa humo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mikopo ya elimu ya juu kaa la moto, balozi Marekani amwaga chozi kumlilia Mufuruki. Hili ni gazeti la Nipashe. Ukosefu wa madarasa wasababisha wanafunzi kwenda shuleni Februari 3. Hiyo ni taarifa ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Nipashe. Tumalizie gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika simulizi za wafungwa waliosamehewa na JPM, habari picha zikionyesha magereza tofauti tofauti, lakini pia wasomi wanasiasa waunga mkono ujenzi wa taifa. Sembe mchele vyapaisha mfumuko wa bei Novemba. Mwanza wanogewa sasa wataka Mei Mosi. Malipo waliolipukiwa mabomu balozi za Marekani Dar es Salaam, Nairobi zaiva. Mufuruki azikwa Dar, Mwambi kuagwa leo. Hizi ni taarifa ambazo zipo katika magazeti ya leo katika magazeti mbali mbali.